Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Ijumaa Julai 3 mwaka wa 2026. Hii ni Iyamba Letu TV ikikutangazia toka mashariki mwa DRC katika eneo la Uswahilini katika ukanda wa maziwa makuu na Afrika ya Kati na Mashariki. Matangazo yetu ukujia mubashara kutoka mlima wa Rugembe. Karibu kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Na je, tumekuandalia nini hii leo?
Hali sio nzuri kwa sababu mubilima birefu ya tarafani Fizi ngambo ya Minembwe makombora ya adui ilipikwa na kulumiza wa raia.
Raia wengi wameuliwa na ndege zisizo na rubani za waasi wa AFC M23 leo hii huko kwa mlima na Point Zero.
Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Watu watatu wauliwa na wengine zaidi ya 20 kufariki kufuatia shambulizi la kundi la ADF huko Ituri.
Washaribisha basi, washaribisha hali ya hewa huku basi inakuwa ovyo ovyo, pango yote hii inalungula, pango inalungula. Basi tunangoja tu intervention, tunangoja tu intervention ya
Sio hayo tu.
Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Karibu kujiunga nami, naitwa Naganaga Thomas. Twende wote.
Usikose The Big News. Big News. Mimi Etose naipenda. Big News kiboko yao. Marekani, Ulaya, Asia, Oceania, Afrika. Sikiliza The Big News. Habari moto moto toka mashariki mwa Kongo. The Big News inaletwa na watangazaji wenye kubobea. Mimi Exauce nafuata The Big News kutoka Bujumbura. Dada Fatuma, sikiliza The Big News. Papa Erike, sikiliza The Big News. Mama Nelly, sikiliza The Big News.
Naam, asante kuchagua Iyamba Letu TV, kituo bora cha matangazo katika lugha adimu ya Kiswahili. Moja kwa moja taarifa zetu zaanza kama kawaida. Fizi. Wakazi wengi wa vijiji vya Mulima na Point Zero kusini magharibi mwa tarafa la Fizi ambao idadi yao bado kujulikana wafariki dunia leo Ijumaa tarehe 3 Julai kwa shambulizi la ndege zisizo na rubani wakati wa mapigano kati ya jeshi la Kongo na AFC M23, mamlaka ya eneo yamesema. Thompson Unjiba Tangala William na ripoti kamili.
Wanawake wengi wakiwa wajawazito, watoto wadogo, wazee kwa vijana ambao ni raia wasio na hatia wameuliwa asubuhi mapema ya Ijumaa hii Julai 3 katika vijiji vya Wamlima, Point Zero na viunga vyake. Ni kutokana na mabomu na shambulizi za ndege zisizo na rubani za AFC M23 kama yalivyotaja mamlaka ya tarafa la Fizi mbele ya vyombo vya habari hii leo. Sami Kalonji Badibanga, diwani wa tarafa la Fizi, ameviambia vyombo vya habari kwamba leo tarehe 3 Julai hali ya usalama tarafani Fizi ni tete hadi muda huu tunaopanda hewani. Ametaja kwamba huko Minembwe na viunga vyake ni mtuto wa makombora na ndege zisizo na rubani ambao husikika.
Hali sio nzuri kwa sababu mubilima birefu ya tarafani Fizi ngambo ya Minembwe makombora ya adui ilipikwa na kulumiza wa raia wengi sana ku village ya Mulima na Point Zero, ni village zenye ziko mu groupement ya Basilocha mu sekta ya Tanganyika.
Kalonji Badibanga aliendelea kuzungumza kuwa AFC M23 imerusha makombora toka Minembwe hadi Wanlima, Point Zero na kando kando, huku ndege zisizo na rubani zikifanya viroja kwa raia wasio na hatia. Matokeo yalikuwa mabaya kwa wananchi, diwani anasema.
Watu wengi walifariki, zaidi watoto wa shule wenye walikuwa wanatarajia kupewa maalama zabo za mwisho ya mwaka. Kuna mavituo vya afya vilikuwa na vaccination Wajawazito wengi waliumia na wengi walifariki. Kuko wadhamini wa mashirika mbalimbali walikuwa wana enregistre watu wa kupokea misaada mbalimbali. Parmi hapo kuku wenyewe walilumia na kuku wenyewe walichomoka na wadéplacés internes wengi walilumia ngambo ya mulima na mabombe ya kutoka na maavions de chasse ya kutoka Rwanda Bugarama. Tuna sapoti sana jeshi letu la Kongo yenye kufanya kazi nzuri sana ya kuzibia adui na kudéfendre udongo yetu yenye kuvamiwa na nchi ya Rwanda, na tunatosha mkono ya pole kwa wakahaji wa tarafani Fizi, zaidi wa groupement ya Basilocha na wa groupement ya Bashimuku Masida kwa ajali ambao walipata leo asubuhi asubuhi.
Aliongeza kufasiria kuwa nyumba nyingi za wakahazi zimebomolewa asubuhi na mapema hii leo wakati wananchi wakianza kujielekeza mashambani.
Watu walikuwa wanaenda mashambani, manyumba za mingi zilibomolewa, mashamba zilibomolewa, mamifuko, mambuzi na mangombe zilikufa, masomo za mingi zilipikwa mabombi na macentre de santé za mingi zilibomolewa na mabombe za ndeke ya Rwanda. Leo asubuhi asubuhi tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 ku village ya Mulima na ku village ya Point Zero, na hizi mandeke zinatumwa na wa mercenaire wa Ulaya wenye wako ku province ya Bugarama nchi ya Rwanda.
Kalonji anatoa wito kwa jeshi, wazalendo na Umoja wa Mataifa.
Tunaomba jeshi letu la Kongo na wazalendo wetu kubakia imara kwa kugombania nchi yetu, na kwa Umoja wa Mataifa tunaomba ya kwamba wajikaze, kwa sababu depuis vita ilianza,
Amemaliza kusema kwa kuilaumu serikali ya nchi ya Rwanda.
kwa sababu Rwanda ni nchi yenyewe haiheshimu yake mikataba. Rwanda iko na kiburi kulisha signer accord ya Washington. Rwanda inaendelea kudéfier Umoja wa Mataifa zaidi Marekani. Tunaomba kwa Rais Trump, tunaomba kwa viongozi yote ya Marekani na Umoja wa Mataifa kwa kuomba Rwanda atoshe vikosi vyake vyote ndani ya tarafani Fizi, muo plateau ya Minembwe, na jeshi lake lote na mandeke zote zenye ziko Minembwe za mabombe za kubombarder wakahaji bila hatia.
Vuguvugu na shirika la kutetea wanyonge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaloitwa V5 ladai kuhuzunishwa na mauaji ya raia. Vyanzo vinavyosogelea Twirwaneho vinasema kwamba havilengi raia bali FARDC na wazalendo, vikisema AFC M23 haina ubaguzi kwa wakahazi bali ni kulinda raia, na wakiendelea kushutumu jeshi la taifa na wazalendo wakisema kwamba ni wao ambao wanahatarisha usalama wa raia katika misitu ya Uvira, Fizi na Mwenga, pia mashariki nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku FARDC na wao wakilahumu Twirwaneho AFC M23 kwamba hawaheshimu mikataba. Shambulio hilo la leo lilisababisha raia wengi wa Mlema, Tuwetuwe, Point Zero na pembezoni mwao kufunga mikeka na kuanza kukimbia kutokana na usalama. Wamoja wamekwenda huko Fizi Center, Alembelembe, Amatongo, Ananda, Nkela, Ichula, Walumanya na Balaa Mboma. Nikiripoti kutoka Uvira, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William wa Iyamba Lyetu TV.
Shukran Thompson. Goma. Mapambano dhidi ya Ebola ambayo kwa sasa ni tisho kubwa kwa maisha maelfu ya wakazi kufuatia Ebola kushuhudia eneo kadhaa mashariki mwa Kongo. Bati Musanga Erasto, mkuu wa mkoa wa eneo la AFC M23, anaendelea kuhamasisha wakazi wote eneo analodhibiti kuhusu hatari ya Ebola. Hii Alhamisi alikuwa eneo la Kausa.
Ebola iko naua watu Beni na Butembo na Ituri. Ebola iko. Ebola haina dawa. Ebola haina vaccine. Ebola ni kukuwa basafi. Bapasteri mutie mai karibu ya makanisa, mutie sabuni. Kama mtu anaingia mukanisa na nawa, na kama anatoka mukanisa ananawa pia. Munasikia population?
Tukibaki huko Kausa ni kwamba wakazi wa vijiji hivyo vya Masisi waomba kujenga umoja kwa ajili ya amani na usalama na maendeleo. Mwito unaotolewa na Bahati Musanga Erasto, gavana sehemu moja Kivu Kaskazini, hasa eneo la M23.
Tunawaomba watu wapiganishe ubaguzi wa ukabila, watu wapiganishe ubaguzi wa ukabila, watu wayue kama ubaguzi wa ukabila huwezi fikisha watu kukitu. Hakuna mtu mwenye alichaguliwaka azaliwe ni kabila fulani. Hapa kuko ba mama tunaweza wauliza kama anabeba mimba siku ya kwanza anaiwaka kama atazala garso wa rafi habiyuwaki huko habaendake ku ekografi ni kuchunga kenda zala ikimani muhaya cyakira na mutu akeumbiwa hayuwake kama hakuna mtu mwenye anachagulaka kama tatokaka mukabila fulani. Kama uko napiganisha mtu juu ya kabila yake, unakuwako uko napiganisha Mungu, kwani ule mtu alitiliwa na Mungu. Lakini mukabila zote muko watu babaya, watu babaya benye bako mukila kabila. Mtu akifanya kosa, ile kosa kuwa ya ule mtu sawa individu, watu wamwazibu sawa mtu mwenye alifanya kosa, lakini kosa basi atribuwe ku communauté yake. Juu communauté yake haiko yenye njo yenye limutuma kuiba mbuzi wala nguruwe wala kuua watu, alienda ko sawa bandi. Tunabaomba watu upendo, watu wapendane, watu mkuwe umoja, mutie umoja mbele.
Musanga ameomba hata hivyo kwa makundi yenye silaha hasa FDLR kusalimisha silaha na kurudi kwa Rwanda, huku serikali ya Marekani ikiomba pande zote kuwanyang'anya silaha FDLR ambao ni tishio kwa usalama mashariki mwa Kongo, hasa taifa la Rwanda. FDLR ikiwa chanzo cha mzozo wa muda mrefu kati ya Rwanda na DRC. Twende Mambasa. Watu watatu wafariki dunia na wengine zaidi ya 20 kutekwa baada ya mashambulizi ya watu wanaozaniwa kuwa ADF iliyolenga vijiji kadhaa vya migodi katika ukoo wa Babila Baikako wilayani Mambasa mkoani Ituri. Mwandishi wetu Erasto Siviwa na ripoti kamili.
Watu watatu wafariki dunia na wengine zaidi ya 20 kutekwa baada ya mashambulizi ya watu wanaodhaniwa kuwa ADF iliyolenga vijiji kadhaa vya migodi katika ukoo wa Babila Bakaiko wilayani Mambasa mkoani Ituri. Ramsi Malikidogo, mratibu wa mashirika ya kiraia wilayani Mambasa, asema hali ni mbaya na ya wasiwasi kubwa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara inayotelekezwa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF.
Kisha mauaji ya muhuni ADF siku ya kwanza iliyopita, bila ya watu ambao wameweza kuuawa imeweza kuongezeka kwa kuwa adui aliweza kuattaquer carrières tano ambazo zinapatikana ndani ya groupement Bakaiko msheferia Babila Babombi. Adui aliweza kuattaquer muji wa Itembo ambapo akaua watu watatu, akaattaquer Tepe kwenye aliua watu wawili, na adui akafika Pangoi kwenye aliweza kuchoma nyumba za wakaaji, akachoma nyumba za wafanyabiashara na akabeba vitu vya wafanyabiashara, akabeba vile vile hata dawa, na akafika Itembo vile vile akafanya hivi vitendo na akalunguza nyumba za wakaaji na kubeba vile vile wakaaji. Kuna wakaaji karibu 50 ambao wameweza kutekwa nyara na adui na wakaweza kumsaidia kwa kubeba vitu ambavyo ameweza kupiller.
Manusuru wasema kijiji kizima cha Pangoi kilichoma moto na wapiganaji hao, huku wakisema idadi ya vifo huenda kuongezeka baada ya msako na ukaguzi zaidi.
Hata pango yele pango ishalungula, pango presque yote ishawaka basi. Ai, hali ya hewa huku inakuwa mbaya, hali ya hewa inakuwa mbaya huku kwetu. Muone tu mugina pango imweangalie, mugina pango yele kwa gisi shakuwa presque manyumba zote zisawaka. Washaribisha basi, washaribisha. Hali ya hewa huku basi inakuwa ovyo ovyo, pango yote hii inalungula, pango inalungula.
Basi tunangoja tu intervention, tunangoja tu intervention ya basoda.
Wakaazi waomba serikali kupitia jeshi lake FARDC kuwapa usalama wao. Mashirika za kiraia zatoa tahadhari kwa wakulima wanaopatikana Makumo, Matoto, Marokte na maeneo za pembezoni kuwa makini kutokana na uwepo wa wapiganaji wa ADF.
Na adui aliweza kujielekeza jana siku ya ine pande za Maroke kwenye aliweza kukuta watu na waweza kukimbia, akachoma nyumba za wakaaji pale. Na kwa sasa adui amejielekeza pande za Mabutua kwenye hatujui kwa sasa kama hali ya huko iko namna gani, na ndio maana tunatoa mwito kwa watu wote ambao wanapatikana ndani ya hizo maeneo, kwa kuwa adui haiko nafatiwa, adui mpaka sasa iko nazunguka, wawe makini na zaidi sana wasogee ndani ya hizo maeneo, na tunaita jeshi waweze kufuata adui, kwa kuwa hizo maeneo zinaweka watu wengi, adui asije akafanya maafa kwa watu ambao wanapatikana ndani ya hizo maeneo.
Erastus Sivi wa Marcel, mkoani Ituri.
Asante Erasto kwa ripoti hiyo.
Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Kinshasa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa yuko ziarani nchini DRC tangu Alhamis Julai 2 kukutana na Rais Felix Tshisekedi wa DRC. Katika mazungumzo kati ya viongozi wa nchi hizo mbili, Rais Tshisekedi alizungumzia swala la haki za binadamu huku Afrika Kusini, zaidi sana kuhusu Wakongomani waishio katika nchi hiyo. Rais Felix Tshisekedi ameitaka kutumika kwa mbinu yenye usawa katika usimamizi wa wahamiaji wasio na hati halali, ikiwa ni msingi wa kuheshimu haki za msingi na maadili ya undugu wa Kiafrika. Rais wa Afrika Kusini amehakikisha kwamba serikali yake inayoongozwa na katiba ni imara katika ulinzi wa haki za binadamu. Wahamiaji wakiwemo wale wasio na hati ni lazima watendewe kwa heshima na usalama. Kwa mujibu wake, Afrika Kusini inaendelea kujitolea kulinda haki za kila mtu anayeishi katika ardhi yake huku ikihakikisha usalama wa raia wake. Viongozi wote wawili wameangazia umuhimu wa kudumisha umoja wa Afrika na kutafuta suluhisho la amani kwa mvutano wa uhamiaji. Ramaphosa pia amewataka nchi zisifunge mipaka yake kwa Wakongomani, akikumbusha kwamba ubaguzi si suluhisho la kudumu. Akipokelewa na Judith Suminwa Tuluka, waziri wa DRC, rais wa Afrika Kusini alitoa msaada wa dola milioni 13.5 zilizotolewa na Pretoria ili kuunga mkono juhudi za kupambana na virusi vya Ebola asili ya Bundibugyo nchini DRC. Cyril Ramaphosa alisisitiza hasa wito wa kusimamisha mapigano kati ya maeneo yaliyodhibitiwa na vita, akisema kwamba vita vinazuia usafirishaji wa misaada ya kibinadamu na wafanyakazi wa afya. Ni kwa taarifa hiyo ndipo tunalifunga pazia la leo. Asante kwako msikilizaji. Mimi ni Naganaga Thomas, kwaherini.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.